Kwa nini mwandishi aliweka hii pointi mwishoni? Kwa sababu hii ndio inayobeba hayo mengine yote yaliyotangulia. Sasa leo mimi nimekuja tu kukusaidia tutakapokuwa tunajifunza somo hili. Nataka nikwambie adui yako mkubwa kwenye maisha yako ambaye unapaswa kupambana naye. Yaani kuna watu umewachukia, umewaonea tu, lakini adui yako mkubwa ambaye ndiye unapaswa kupambana naye kwenye maisha yako yote. Na kwa sababu najua utafika mbinguni, lakini utafika ukiwa umechoka, na atakaye kuchosha ni huyu ambaye nataka nimseme wiki hii, adui yako mkubwa. Hebu kila mmoja seme mimi. Huyo. Huyo anayesema mimi. Huyo ndio adui yako mkubwa. Adui yako mkubwa ni kitu kinaitwa nafsi. Na hiyo nafsi ni huyo anayesema mimi. Tumewahi kumgusagusa lakini hatukumchambua vizuri. Leo nataka tumchambue kuanzia leo mpaka Jumapili. Tushughulike na huyu anayeitwa mimi. Huyu anayeitwa nafsi. Huyo ndiye adui yako mkubwa ambaye utapaswa kupambana naye. Kwa hiyo kama kuna vita ndani yako, mimi nimetumwa kama msuluhishi nisuruhishe hiyo vita inayoendelea kati yako na huyo anayesema mimi. Unajua kwenye, yani wewe umegawanyika sehemu kuu tatu. Wewe sema mimi, sema nimegawanyika sehemu tatu. Umegawanyika sehemu kuu ngapi? Tatu. Ambazo hivi imewahi kukutokea siku moja ukajipiga mwenyewe kwamba hivi kinachofanya mpaka ujipige ni kitu gani? Ai, nimesahau kufunga mlango. Ai, niwele. Ai. Au umewahi kuona mtu anatembea njiani anaendeleza kikao, yani meeting inaendelea akiwa njiani? Umewahi kukutana na watu wa namna hiyo mpaka vidole vina, yani unakuta wakati mwingine na walai, yani yuko peke yake lakini kuna kikao, kwa sababu ndani yake kuna watu wangapi? Watatu. Yani wewe una ambao wanafanyaga vikao. Hata leo tunakuona hapa kanisani ni maamuzi ya watu wangapi? Na wamepingana kweli. Yani mmoja alikuwa anasema twende, hawa wawili wanasema hapana, siku ni nyingi, utaenda kesho. Mmoja yule wa ndani, maana yuko mtu yule wa ndani, pati yako ya katika zile tatu, mmoja yuko kule ndani ambaye anapenda vitu vya kiroho, anapenda vitu vya kimungu, anapenda usome Biblia, anapenda usikose kanisani. Lakini wako hawa watu wawili anapambana nao, nafsi na mwili. Kwa hiyo tunashukuru kwamba yule wa ndani ameshinda kesi, tunakuona huko hapa. Lakini kushinda kesi kukuleta hapa ni kitu kingine. Bado hao watu wawili watapambana na wewe. Huenda hata hili somo usilielewe. Hata hivi nimeintroduce hili, yawezekana nafsi anasema ndo anafundisha kitu gani huyu? Mwambie anakusema wewe. Amen. Kwa hiyo ni vita kubwa. Ndio maana nimesema safari hii sitaki nikuletee masomo magumu. Leo nataka nikuletee kasomo kepesi. Nikwambie adui yako mkubwa ni huyu anayeitwa nafsi. Nafsi. Sasa Paulo anamwandikia Timotheo, anasema wafundishe watu, alafu nikupe angalizo sifa za huyo mtu anayepaswa kufanya kazi kanisani, yote kanisani. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, mchungaji, unasema niishi maisha matakatifu, mimi sina mpango wa kuwa kiongozi kanisani. Biblia imetaja sifa za wanaotaka kuwa viongozi, ndio wasiwe walevi, ndio wasiwe wapiganaji, ndio wasiwe na nini, ndio wawe wa mke mmoja. Sasa mimi sina mpango, sitaki kuwa mzee wa kanisa, sitaki kuwa mchungaji, kwa nafikiri mimi niko free. Sasa nikamwambia, wachungaji tunawatoa wapi? Wazee wa kanisa tunawatoa wapi? Mashemasi tunawatoa wapi? Si ni miongoni mwa watu. Sisi kule Tanzania, ili uwe mwanajeshi waliweka sifa Kwamba sifa ya kwanza kabla hawajajua kichwani zimo au hazimo, lakini sifa ya kwanza ilikuwa ni urefu. Baba atakuwa nakumbuka zamani zile, ukitaka kujiunga na jeshi, sifa ya kwanza uwe mrefu. Mwangalie jirani yako, kama mfupi mwambie kama wewe ingekuwa tabu kuwa mwanajeshi. Umekaa na mrefu au na mfupi? Usimwangalie sana, wanasema wafupi wana hasira za chapuchapu. Kwa hiyo endelea kuniangalia mimi. Kwa zamani wanasema sifa ya kwanza ya kuwa mwanajeshi lazima uwe mrefu. Sasa swali, unakuwa mrefu ukifika jeshini au unakuwa mrefu kabla ya kwenda jeshini? Kwa hiyo sifa unakuwa nazo kabla hujafanyaje? Hujaenda. Lakini baadaye wakagundua wako watu wafupi wana akili kuliko warefu. Wakagundua mambo ya vita pia wafupi ni rahisi kujificha kwenye vichaka kuliko mrefu. Mrefu anaonekana kama. Kwa wakagundua kumbe wanajeshi wazuri pia na wafupi wanafaa. Kuna maeneo wafupi wanapaswa kutumwa, kuna maeneo warefu wanapaswa kutumwa. Kwa hiyo sasa hivi kigezo ni kichwani kama mko sawa. Lakini waliposema mtu awe mrefu, walimaanisha sifa za wewe kuwa mrefu unapaswa kuwa nazo kabla ya kwenda jeshini. Kwa hiyo Biblia inaposema mtu anayetaka kuwa shemasi, anayetaka kuwa askofu, anayetaka kuwa nani, awe na sifa hizi, maana yake zile sifa sio anazipata baada ya kuwa askofu, kabla hajawa, kwa sababu vigezo vinaanza kuangaliwa kabla hajawa. Kwa hiyo kumbe hizi ni sifa za waumini wote, yani members wote wa church wanapaswa kuwa na sifa hizo. Amen. Sasa hapa sifundishi sifa za viongozi. Nataka tuangalie kwa nini Paulo ameitaja hii sifa. Tena kaiweka pale mwishoni. Anasema awe na uwezo wa kuidhibiti nafsi yake. Huyo ndo anapaswa kuwa kiongozi. Yaani awe na uwezo mwenye kuidhibiti nini? Nafsi. Kwa nini nafsi? Kwa nini asiseme awe na uwezo wa kudhibiti miguu yake? Kwa nini asiseme awe na uwezo wa kudhibiti midomo yake? Kwa nini asiseme awe na uwezo wa kudhibiti macho yake? Kwa sababu hivi vyote hivi vinakuwa controlled. Yaani anayevicontrol ni kitu kinaitwa nafsi. Sasa nafsi ndio adui yako mkubwa. Yaani nimekwambia utafika mbinguni ukiwa umefanyaje? Umechoka sana, lakini atakaye kuchosha sio sisi. Yaani kinachokuchosha na kukusumbua ni nafsi yako mwenyewe. Hii kinachosema mimi ndio mtesaji wa maisha yako na ndiye anayekusumbua. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kukaa naye. Yaani usikose kuwa na vikao na huyo nafsi. Yaani vitu vingine huu unamwambia nafsi yangu umenitesa yatosha. Mgogo amekuja kuniambia namna unavyonisumbua. Kwa sababu bahati mbaya sana nafsi kinachofanya tuteseke naye ni mambo kama mangapi hivi ambayo nitayataja katikati ya semina hii. Mmoja wapo, nafsi hataki kuzidiwa na nafsi zingine. Nafsi anataka yeye awe wa kwanza kwa kila kitu. Sasa unapaswa mwambie nafsi ili jambo haliwezekani. Yaani wewe huwezi kuwa wa kwanza kwa kila kitu. Yaani uwe wa kwanza kwa sauti nzuri, uwe wa kwanza kupiga vyombo, uwe wa kwanza kuhubiri, uwe wa kwanza kufundisha, uwe wa kwanza kuwa mjenzi, uwe wa kwanza kuwa mpishi, haiwezekani. Umwambie nafsi chagua kimoja ulicho na uwezo nacho. Umewahi kuona nafsi inavyosumbua? Yaani inataka, kwa mfano kama hapa, yaani wewe ndio upendeze kuliko wengine wote. Bahati mbaya uchumi unamgomea nafsi. Alafu ndio umevaa hiyo. Usione kuna watu wengine ni wanajikunja kanisani. Unajiuliza huyu kuna baridi au kuna nini? Nafsi inamwambia hujapendeza leo. Nafsi inamwambia muangalie fulani alivyotoka, utafikia na kucheka. Yaani kuna watu wengine ukimkazi utasikia nini? Kwa sababu nafsi inatafasiri yani kile ambacho kinaisumbua. Kwa hiyo anasema kwa ina maana mimi sijapendeza leo. Kwa ina maana yani wakati wote ndio maana unaona inavyokuhangaisha. Hebu angalia una nguo ngapi nyumbani? Si nyingi. Kinachokufanya ununue minguo yote ile utafikiri unataka kufungua duka ni kitu gani?
Nafsi, yani unanunua nguo inasema kwa rangi yako ulinunua hii nyeupe huwa haviendani. Mimi ili nikae sawa natakiwa red. Unanunua red inasema hizi wanavaa siku ya wapenda nao. Sasa utavaaje siku za kawaida? Yaani kila ndio maana unakuta mtu anahangaika, lakini kinachomhangaisha nini? Hairiziki. Bahati mbaya tunaishi na kitu ambacho hakiriziki. Ndio maana unakuta watu wakati wote wanateseka kwa sababu wanakaa na kitu kinaitwa nafsi kisichorizika. Ndio maana hata leo nikikuuliza nguo ulizotaka kuvaa, hiyo uliovaa ni ya ngapi? Uwe mkweli, tuko kanisani. Hiyo ulioivaa leo ni ya ngapi? Semeni ukweli, ni ya ngapi? Yaani ulizozishika kuvaa leo, nafsi ilikuwa inateseka kweli. Unachukua ili koti unasema alijakaa sawa, unaweka. Unachukua hii unasema hii haviendani na kiatu, unaweka. Unachukua hii, yaani nafsi imekusumbua mpaka mwisho umeamua kuilazimisha, tunavaa hizi. Wamama, haleluya. Wamama mupo? Hiyo nguo umevaa ni ya ngapi? Mpaka zingine hivi naongea umeziacha kitandani. Yaani hata hujazikunja kwa sababu yani hivi ninavyoongea umeziacha kitandani. Hivi kilichofanya mpaka utoe magauni yote yale, sketi, si vitu gani? Ni kitu gani? Nafsi ilikuwa hairiziki. Ukimuuliza mama pasta pale, hiyo gauni aliyovaa leo yawezekana ni la 5. Usitikise kichwa kuonyesha kama ni kweli. Kausha tu hiyo ibaki moyoni mwako kwamba pastor umenipatia kweli ni la 5. Yaani nilitaka kuvaa hili nafsi kakataa, nikataka kuvaa hili, mwisho nimeilazimisha maana nikaona sasa nitachelewa. Kuna watu wengine hata watachelewa semina, sio kwamba walikuwa na mambo ya maana, wanapambana na nafsi iko chumbani. Ndio maana wakati nafundisha somo la ndoa niliwaambia wababa, usimwache mke wako chumbani ukawahi kwenye gari. Yaani ukiona tu unamwacha mke wako chumbani unawahi kwenye gari. Anyway, nilitaka kusema wewe ni saa 10 kasoro. Lakini ngoja niachane na hiyo. Lakini uone kabisa kwamba kuna tatizo. Amen. Unajua wanaume tuna haraka kuzidhibiti. Yaani nafsi yako unaidhibiti tu haraka haraka. Lakini sio wamama. Anabaki anapambana nayo. Kwa hiyo nikamwambia wakati mwingine ukiona kesho ni ibada, hutaki kuchelewa, msaidie mke wako ili nafsi yake isije kumsumbua kesho asubuhi. Anza kumuuliza mapema, unataka kesho tokeje? Hasa sijui nivae nguo gani? Unamwambia tu kuna kanguo fulani nakapendaga. Yaani ukivaa kale unatoka chicha, unatoka unapendeza, yaani unatoka sop sop, unatoka yani okay. Hasa kwani nguo gani? Lile gauni lile la rangi namna hii. Yaani ukivaa lile, hebu lilete kwanza nikunyoshe mapema. Analeta, unanyosha nyosha, alafu nasema ili gauni linaendana na viatu hivi sasa. Ukipigilia hivi viatu na ili gauni, we! Macho ya kanisa lote kwako. Leta nikufutie, unafutafuta kile kiatu unaweka. Alafu nasema sasa pochi ambayo inaendana na hivi vitu ni hii hapa. Leta hiyo nikufutie futie. Kumbe unaipunguzia mateso ya kesho nafsi yake isijikateseka. Kwa hiyo inafika asubuhi yeye ni kuoga, maana ulishaipunguzia mateso nafsi yake. Anavaa, anavaa, akimaliza wewe unamsukuma sukuma. Kikawaida anayepaswa kufunga milango ni mwanaume. Yaani ukiona mke wako ndo anakorokocho korokocho milango korokocho, kuna mahali fuse haziko sawa. Kuna mahali mwanaume kuna tufuse tumeungua. Wewe ndo wa kupambana na mageti. Sasa mama ndo apambane na mageti kocho kocho ngba. Wewe uko kwenye gari unapiga honi pi pi. Yaani ina maana wewe umegeuka kuwa dereva wa mke wako, unajidhalilisha. Unamwacha mwenzako anateseka huko, mara pake wanja hii anaona anafuta kabisa, anachukua nyingine hapa anafuta kabisa, anachukua gauni ile anaangalia, anajiangalia, anasema alienda nini na kiatu. Wewe uko nje pi nakuja. Wewe anaendelea, mwenzio anateseka na nafsi huko ndani, inamchagulia kila magauni, kila viatu, kila nini, unapiga pi, hey, tangulia. Mwisho naamua tu kuwa mpole. Sasa utafanyaje? Unakaa tu hapo kwenye usukani sasa kama dereva wa governor. Na yeye umempigia mihoni amechukia.
Anaingia hapo ndani, anafunga milango, amenuna. Mnaendesha, utafikiri mnaenda kuandika statement polisi. Amuongei, amunini. Umewahi kuona watu wakishuka hapo hawasemeshani, yani mwingine anaingia mlango huu, mwingine upande ule, yani ili asikilize ibada hataki kukaa karibu na huyu. Kuna watu mmekuja na wake zetu hapa. Umekuja na mke wako? Amekaa wapi? Lakini shida sio kitu kingine, nafsi. Hukuisaidia nafsi ya mwenzako ikabaki na mtesa. Nafsi na shida. Kwa ndio maana nimewaletea kasomo haka kepesi ili angalau nikupunguzie stress zilizo kwenye kichwa chako, nikupunguzie msongo wa mawazo unaosababishwa na nafsi. Unafikiria labda kuna vitu vinakusumbua, hamna. Kinachokutesa ni nafsi. Pointi ya kwanza, haitaki kuwa chini ya mtu yote, haitaki kuzidiwa, inataka iwe nafsi zingine ziwe zinaiangalia. Lakini lazima wakati mwingine ufanyage kikao na nafsi yako, iambie nafsi, hatuwezi kujua kila kitu, kuna vitu vingine tuwaachie wengine, hatuwezi kuvaa kama wengine, kipato chetu mimi na wewe tunakifahamu. Kwa hiyo wengine wacha wavae nguo za gharama, tutazikuta mbele ya safari. Yaani nafsi yako ikisema, hey, nyumba ya jirani kule wanakaanga nyama, uiambie nafsi yangu, hayo manyama nayo sio kwamba chakula cha maana. Hayo manyama yanasababisha visukari, manyama hayo yanasababisha vitu mbalimbali. Ifariji nafsi yako, uiambie nafsi yangu, tumepika leo mboga za majani. Hizi ndio kitaalamu nafsi. Yaani mboga za majani zinaongeza damu, zinaongeza vitamini C, hata korona ikija inaondoka kwa sababu na kinga ya maana. Umekula cha maana nafsi yangu, manyama nyama haya nayo sio sawa. Amen. Wakipita na gari wewe unatembea kwa mguu, useme unaona hawa wanakosa mazoezi hivi hivi. Sisi nafsi yangu, sisi tunavyotembea hivi tunapashwa na tunafanya na mazoezi. Si ndio maana nafsi yangu tuko ngangali. Unajifariji, unaiambia nafsi yako, vinginevyo itakuwa inateseka kila siku. Wakipita na magari, hey, hawa ndio wanaishi duniani, sisi wengine sisi tuko wapi? Unakufa kabla ya kifo. Yaani lazima uisaidie hiyo nafsi yako, yaani uiponye, kwa sababu nafsi ni mateso. Amen. Ndio ukiona, kwa sababu nafsi usipoidhibiti ina vitoto vyake vinaitwa wivu, ina vitoto vyake vinaitwa masengenyo, ina vitoto vyake vinaitwa husda, sijui nini nini. Ina vitoto vingi nafsi usipoidhibiti sawa sawa. Ndio maana mtu akivaa viatu virefu, hey, wanalinga. Unatakiwa uiambie nafsi yako, useme nafsi yangu kwanza, hao wanateseka. Hivyo viatu virefu hivyo vinatakiwa uwe na gari. Havitakiwi upande matatu, upande nini. Matatu ni ya viatu furati. Kwa hiyo huyo hajui matumizi. Sisi bado hatujapata gari nafsi. Tukipata gari ndio tunanunua hivyo viatu vya ko kwenye lami. Huyo hajui matumizi. Unaifariji nafsi yako ili iwe na amani. Vinginevyo unaanza kusema wanalinga. Wanalinga saa ngapi? Vinginevyo unaanza kukosoa, nguo ya gharama, mwili sasa, mwili. Mwili umefanyaje? Mwili ni wa kwake, na hakununua nguo ili wewe uipende. Amenunua nguo na yeye alikuwa anairidhisha nafsi yake. Ilimwambia tununue nguo ya hivi, ameiridhisha. Kurukia vitu vya watu vinakuhusu. Amen. Yaani wivu, mtu amenunua gari, hizi gari za Kichina hizi zinakunywa mafuta sana. Sasa aliwahi kuja kukuomba mafuta sasa? Si ni la kwake, ni chaguo la nafsi yake. Nafsi yake ilimwambia tukipata gari kama hii nitatulia. Akainunulia. Ingawa nafsi haijawahi kuridhika, unainunulia inasema yani hili ndio libugi, bora ungetunza hela ununue kama hii. Ndio maana walio na magari wanateseka, ambao hawana wanateseka, wewe wanateseka. Yaani usifikirie wanaoendesha magari wana raha. Ana drive huku akimpita anasema hii ndio mashine sasa, hii ndio mashine sasa. Kwa na yeye hana amani, uliye kwenye matatu huna amani, unasema right ningekuwa na gari. Yaani nafsi ni mateso. Hebu kila mmoja aseme nafsi yangu imenitesa, yatosha, leo nakombolewa.
We kitu gani akiriziki akishibi? Yaani unaoa mke, nafsi inasema ulianzaje kubeba munene? Sijui na nini. Haya, waliona wembamba nao wanasema nilibeba kembamba, yani ningebeba kama yule. Kwa hiyo unakuta mwanaume huyu anatamani wa mwenzake, wa mwenzake naye anamtamani wa kwake. Yaani kila mmoja nafsi yake haijalizika. Uiambie nafsi yangu, yani huyu mama munene ndio mwenyewe. Uiambie nafsi yangu aka kama mama mwembamba ndio mwenyewe, akipata shida nabeba naweka mgongoni tunaenda safari. Uiambie nafsi yangu huyu ndio nilipatia. Yaani ufike mahali ujifariji, maana nafsi haitakaa ulizike. Vinginevyo utamwacha mke wako unaenda kutafuta wembamba, mipango ya kando. Unafikiri kwa nini watu wanaenda kwenye mipango ya kando? Kinachosumbua ni nini? Nafsi inasema yani huyu munene ni naye, lakini wale wembamba wale. Anatafuta wembamba anakuta mateso matupu, anasema hey, kumbe bora tu, lakini akachepuka tayari. Ndio maana kuna watu wameacha hata Waafrika, anasema nikipata mzungu, mzungu. Anapata kama mzungu anakuta hey, hey, hey. Anarudi tena kwa Mwafrika. Yaani nafsi haitakaa irizike, itaendelea kukutesa. Kuna wamama wameolewa na wanaume wafupi, anasema hivi nilimpendaje huyu mfupi huyu? Yaani mwanamume mfupi kabisa, mimi mwenyewe nakaangalia hivi. Raha gani? Raha ya mwanaume mwanamke umwangalie mumeo hivi hivi. Wakati na yeye aliolewa na warefu, anasema kuolewa na mwanaume mirefu. Yaani kila siku namwangalia utafikiri najikomba komba kwake. Mwanaume akae revo, mwe mnatazamana. Kwa mwenye mfupi anaona mateso, mwenye mrefu anaona mateso. Kila mmoja. Kwa sababu gani? Nafsi haitakaa irizike. Nafsi unapata uidhibiti. Unafahamu maana ya kudhibiti? Maskari ndio wanajua. Unaniangalia nini mzee? Kwani na wewe ni askari? Maskari ndio wanajua jinsi ya kudhibiti mtu. Kudhibiti ni kukuweka ukae katika hali ambayo hujapenda, ila naye kudhibiti ndo amekuchagulia. Ndio maana anasema kaa chini. Sio kwamba unapenda, kaa. Usipokaa unapewa lift ya buti, utakuja kukalia mgongo. Wanasema tulikuwa tunamdhibiti, alikuwa hadhibitiki. Mara wanakuambia ruka, fanya hiki, fanya hiki. Kwa sababu yuko mtu mwenye mamlaka anayekudhibiti. Kwa hiyo lazima na wewe wakati mwingine uidhibiti nafsi yako. Yaani uiambie nafsi hili haliwezekani. Hebu tuende polepole tutayafikia. Unamwambia sasa nafsi unaniendesha. Ulisema nijenge gorofa, nimejenga. Unaanza kusema ulikosea ramani. Yaani hii taki ujenge hapo pawe na hivi, pawe ya sasa hili ya. Kuna kuta mtu kajenga gorofa, mnampongeza, anasema ai hivyo hivyo tu, hivyo. Kumbe nafsi yake inamtesa kwamba amekosea ramani. Hujawahi kuona mtu anabomoa nyumba kila siku? Anatoa mlango anapeleka pale, nafsi inasema upande huu Anafunika pale, anatoa upande huu, inamwambia ai huku ndio umekosea kabisa. Kwa hiyo unakuta mtu anabomoa nyumba yake, anabomoa, anabomoa. Kuna baba mmoja alijenga self contained nzuri kabisa, chumba chake kizuri. Nafsi kamwambia, yani wewe unalala humu humu, alafu na nani humu humu, ndio kitu gani sasa? Ndio nitaka kusema hivyo hivyo unavyowaza. Kwa hiyo akaamua sasa kufunga toa kabisa. Kaweka ile ya kuwekea, nimesahau jina, akaweka store. Funika kabisa. Baadaye ameenda kuweka ya nje, akagundua kuna wakati wa kuumwa, kuna wakati wa mvua, kuna wakati nafsi kasema sasa ni kujitesa. Uliweka ndani, alafu katoa, akarudisha tena, akafukua lile shimo, kajenga tena. Hivi kinachomuendesha hapo nini? Nafsi. So unaona nafsi inavyokutesa. Nafsi ndiyo iliyokukosesha amani. Kukiwa na tuvyao kanisani, nafsi inatamani wewe ndio uwe. Hivi unajua kuna wengine wakati wanatambulisha wachungaji hapa, anaumia. Nafsi inasema na huyu bora mimi, na huyu bora mimi. Sasa kama wewe bora hatujakuona bado.
Kwa hiyo uwe mpole, iambie nafsi yangu, hatuwezi wote tukawa wachungaji humu kanisani. Hao wachungaji wanatosha, tuwape support, tulia. Ukiona wenzako wanaimba, mwingine ana sauti nzuri, usitamani na wewe ushike maiki. Utakuja uimbe li sauti la nana hapa watu waanguke na vicheko. Wewe iambie nafsi yangu, sisi tuwe tunaitikia. Hata kuitikia nako ni kuimba. Huyu anaimba vizuri, tumpe support, tumtie moyo, tuseme kwa wimbo huu huyu anafaa, kwa pambio hili huyu anafaa. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuimba pambio zote sawa. Amen. Nafsi. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, uniombee nini? Napigwa vita. Unapigwa vita na vya nini? Yaani pale kanisani napigwa vita mimi. Mungu anirehemu. Akasema unapigwa vita na nini? Akasema yani wameinuka watu pale, wameanza kuimba kunizidi. Hiyo si hatari sasa, hiyo si hatari. Nikamwambia sikuombei kwa muda matatizo yote, na iombea nafsi yako ikae sawa, maana ndio inayoteseka, maana ndio haitaki wengine wainuke, inataka baki yenyewe. Sasa watu wakiinuka, si ndio utoe na sadaka kwamba asante Mungu, nimelea watu, nimekuza vipaji na wao wanaimba hata kunizidi. Yani hiyo ndio furaha. Umewahi kuona wachungaji ambao hawataki kuona mchungaji mwingine akihubiri hapo kanisani kwa nguvu? Anaumia. Anaweza akachukua, achukue kwenda wapi? Unafikiri mimi nikihubiri vizuri hapa ndo nitakuwa Emmanuel Kokonyo? Mimi hata nifundishe vizuri kiasi gani, sifa zinaenda kwa Kokonyo, kwamba Kokonyo ametuletea mtu sahihi. Sio kama ndio mimi ndio nitakuja nipewe hapa. Nafsi yangu lazima niambie nafsi, ili kanisa lina wenyewe. Niambie nafsi yangu, hubiri, nenda Tanzania. Amen. Ndio. Yaani hata Kokonyo akikupanga hapa, piga injili paka wale sisi kwetu tunaita mende. Sijajua huku mnaita nini? Mnaita mende hivyo hivyo. Paka mende wadondoke, lakini ujue bado hili kanisa la mtu. Wewe na hao mende mtatoka nje, mtamwacha mwenye kanisa hapa. Amen. Lazima uiambie nafsi yako, wakati mwingine isemeshe. Isemeshe, iambie nafsi, katika hili huyu ndio kiongozi wetu, katika hili huyu ndio anafaa, katika hili sisi tutulie. Kuna wakati ambao na Mungu nasi atatujalia, lakini tulia nafsi. Kwa hiyo adui wa maisha yako hatoki nje, ni vita ya ndani ndio inayokusumbua, ndio inayokutesa. Ndio maana watu ambao wameremewa na nafsi, utawajuaje? Utajuaje kwamba mimi nafsi imenilemea, inanisumbua? Moja, mtu ambaye nafsi imemtawala inamwendesha, hata kikosea, kutubu ni kazi. Hata kikosea atatafuta tu makosa tu nafsi zingine kwamba ndio tumemsababishia nafsi yake ikosee. Tunamsema kila wakati Adamu. Kwani Adamu kilichokuwa kinamsumbua nini? Si ni nafsi. Mungu anaongea na nafsi ya Adamu, umekula wewe? Anasema mimi. Mm-mm. Nini? Anasema yule uliyenipa, ile nafsi nyingine uliyoileta ndio imeleta. Unajua alichokuwa anatafuta hapo, yani ni kama namwambia Mungu, hata wewe umeshiriki kunikosesha. Ndio tafasiri yake kwamba nilipokuwa peke yangu nilikuwa siri, nilikuwa naheshimu. Mimi sikuandika barua ya application kwamba nimechoka kuwa peke yangu. Ni wewe ukasema si vema awe peke yangu. Sasa huyu ambaye uliniletea ndio kaleta matatizo haya. Kwa hiyo na wewe Mungu umeshiriki. Mungu anamuuliza Eva, mambo yamekuwaje? Asema mimi. Mm-mm. Kuna wadudu wengine umewaumba wako humu, hawako sawa. Kuna mdudu mmoja anaitwa nyoka. Mwisho kaona hata nyoka mwenyewe mwisho atasema atatafuta kisingizio. Mtu yeyote ambaye nafsi imemtawala ameshindwa kuidhibiti. Unajua kwa nini Anashindwa kuomba msamaha akikosea, kwa sababu nafsi inataka kukaa juu ya nafsi zingine. Sasa unapotubu ni kama unaishusha nafsi yako ipige magoti kwenye nafsi nyingine. Ndio hapo watu ni wagumu kuomba msamaha. Anakosea kabisa, hata nafsi yake inamwambia hapa tumekosea, lakini tukomae, maana tukitubu itaonekana sisi ndio wanyonge hapa. Unasikia mtu unamwambia bwana hapo umekosea, anasema sawa yaishe. Yanaishaje? Yanaishaje? Si useme. Na yaishe, yaishe. We mume wangu hapo na wewe, yani mambo ya zamani. Yani zamani leo nimepita lisali moja zamani. Nafsi haitaki kutubu, nafsi inataka yenyewe iombwage msamaha. Tunasikia ya. Ametubu. Ametubu tena kwa machozi. Ametubu. Unamuuliza wewe uliwahi kutoa machozi lini ulipotubu? Anasikia raha kwa mwenzake. Mama na yeye anasikia raha akiomba msamaha na baba. Anasema mwanaume kitu gani bwana? Mwanaume kitu gani? Akitubu, akikosa lazima tubu. Mimi asipotubu namkomesha. Asiponiomba msamaha najua nitakapomkamatia. Wanaume mnacheka nini? Na nyie mnajua mnapokamatiwa. Sema najua nitakavyomkamata tu. Ataomba msamaha tu. Ataomba msamaha tu. Lakini kinachosumbua hapo, mwanaume anasumbuliwa na nafsi, mama anasumbuliwa na nafsi. Ndio maana tutazungumza mambo mengi siku ya Jumamosi kwenye ndoa. Ndio maana ndoa nyingi zinasumbua kwa sababu ni nafsi mbili ziko pale. Kila moja inataka kuwa juu. Kila moja inataka kuwa juu ya mwenzake. Sasa hakuna naye. Ndio maana ukiwakuta wanandoa lugha inayotawala wakigombana, unataka kunitawala, unataka kunitawala, unitawale mimi. Kinachoogopa kataa kutawaliwa ni nini? Nafsi haitaki kutawaliwa, inataka freedom. Na ndio maana sasa hivi single mother ni wengi, sio kwamba wanaume hawapo. Hayo kwa sababu mama anataka kuwa free, anasema yani kuolewa ni utumwa, ni utumwa. Anaondoka kwa mume wake, anaenda kukaa peke yake, bado nafsi inamwambia hey, kukaa peke yako nayo mateso. Yaani anakuta renti imemnyemelea yeye, stima alipe yeye, katoto shule kanadaiwa fees yeye, kila kitu yeye. Anasema hey, nafsi inasema unaona sasa ile ile iliyokuambia ondoka uwe free, hiyo hiyo inasema sasa haya mambo mengine mnakurupuka tu. Sasa ungekaa na hiyo simu ungesaidiana, ukilipa stima na yeye alipe huko, na sasa unaona matatizo. Kwa mwisho alikataa kuwa nafsi yake siwe chini ya nafsi nyingine, anaanza kutafuta kanafsi kengine kawizi. Asema angalau ingawa ni kamume ka mtu lakini kasaidie nafsi hii. Kuna kuta nakamata kamume ka mtu ndo kanalipa stima, kanalipa nini, kanalipa nini. Ndo mama mwenye yako kanafsi anakuta kanafsi kake kameibwa, kanatumika kwingine. Huku kwenye nyumba yake kanafsi akajali akanini. Yaani kule kwenye nyumba nyingine ndo kunapelekwa nyama, kunapelekwa sausage, kunapelekwa mayai. Yeye huko anakula sukuma mpaka tumbo linasema nimetubu. Wanaume, bado upo nyumbani, nafsi yako iko nyumbani pale, haijaibiwa, haijaenda kutumika kwingine. Sauti zimepungua. Walianza tupo kadi inavyouliza. Kwa sababu nafsi yake mwenyewe inasema ushindwe na ulegee. Yaani unakataa wakati hata leo tu umepeleka mahitaji kule, hata leo hii umeenda. Nafsi. Kwa hiyo mama, nafsi ilimwambia kukaa chini ya nafsi nyingine ni utumwa, utafute freedom ya kuwa peke yako. Yuko peke yake, bado nafsi inasema unaona kukaa peke yako ni utumwa. Kwa hiyo bora utafute kama mwanamke mwanaume mwingine, ingawa hatakuwa na hakutawali sana, lakini angalau umekwepa tu maswali ya uko wapi, unarudi saa ngapi, si na vitu gani. Wakati mama aliye kwenye ndoa anamwangalia aliye single mother anasema, wenzetu mna raha, wenzetu mna raha, sisi wenzenu huku ndani tunateseka. Wakati na yeye yule anasema nafuu wewe unaye, nafuu wewe unaye. Kwa kila nafsi iko kwenye shida.
Nafsi inakupeleka mahali, alafu nafsi inakugeuka kama sio iliyoleta wazo. Hujawahi kuona nafsi mtu inamwambia hili kanisa sio la kiroho sana, sina nini sana, kwa sababu hawarudishi nyota. Maana siku hizi kuna kautapeli kanaendelea duniani. Unajua dunia hii kama akili haziko sawa, utahenyeshwa mpaka uitika abe, maana ulimwengu umebadilika. Juzi hapo nilikuwa nawaambia watu, unapokuja kanisani uje na akili zako, usiziache nyuma ya pale kwa mlinzi. Ingia na akili zako hapa ndani, sikiliza injili na akili zako timamu. Yaani ziwe zinachambua mambo, zinapima mambo. Hata haya nahubiri hapa, akili zako ziwepo, zinapima. Hapa Mgogo amechemuka, hapa sawa, hapa kachemuka, hapa sawa. Yaani akili ziwe sawa sawa, zikusaidie, usiswaro kila kitu. Sasa kuna watu siku hizi ukiwatishia tu, nyota yako imeibiwa. Imeibiwa. Hapo ulipo huna. Unamuuliza, kwani uliwahi kuiona nyota yako? Hapana. Ilikuwa inakaa wapi? Hapana, sijui. Hasa huyo mwizi amekuibia ametokea wapi? Ah, sijui. Alafu anakuambia aliyekuibia nyota mama yako. Ai, mama. Ndio amebeba nyota yako, mama yako. Unaanza kumchukia mama. Ulikaa kwenye tumbo lake miezi 9. Leo umetoka, eti leo amekuja kukuibia nyota. Na ili tuikomboe, leta 30,000 za Kenya ili tukurudishie nyota. Sasa hapo wao baada ya kukwambia tumekuja kukuibia 30,000, wanasema umeibiwa nyota. Yaani na Wakristo wa miaka hii mlivyo wa ajabu. Kuna wakati mpaka unawaangalia Wakristo unasema hivi akili wamezipeleka wapi hawa? Yaani watu wanaibiwa. Hey. Angalia jirani yako, ukiona anabadilika sura, kaibiwa huyo, amewahi kuibiwa mahali ili nyota yake zirudi, hizo vitu gani? Ukimwambia mtu define nyota ni nini, hawezi hata kuelezea. Ndio hii mnakuja kudanganywa na vile mlivyo na hamu na kumuona Yesu. Kwa mtu anakuambia funga mpaka ufe ndio ukamuone Yesu. Alafu unashangaa yeye anakula, wewe ndio umefunga. Hivi mna akili kweli nyie? Kwa nini msimwambie? Ina maana wewe huna hamu na kumuona Yesu wewe. Tunataka uwe mfano, tuwe tunakukuta hapo kanisani kila siku, ukifa na sisi tunaanza. Yaani yeye anakula, nyie ndio mfunge mpaka mufe. Alafu haya maimani yakisha kuingia kutoka humo, kutoka kwenye hayo maimani, watu wakiingia huko, kama ni mke wako ameingia huko, mume wako ameingia huko, yani sema tu Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Maana huyu kiumbe kwamba atakuja kurudi lini ni kazi. Wagumu, wabishi. Yaani ndio ukimwambia Bwana hii roho sio,
We mnapinga mambo ya kiroho, mambo ya Mungu.
Mama mmoja walimwambia ili tukurudishie nyota yako, kauze nyumba na kila kitu, ulete hela zote, alafu tukuombee urudi nyota. Sasa hiyo nyota ndio itakujengea nyumba sasa. Kwa sababu unaombewa ili ubarikiwe. Moja ya baraka ya kwanza ni nyumba. Uwe na mahali pa kulaza watoto wako, uwe na mahali pa kujitegemea. Sasa mtu anataka uuze nyumba alafu karenti, alafu ndio akurudishia nyota ili ikusaidie kulipa renti. Angalia jirani yako, ukiona anabadilika, inawezekana ndio hao hao, ndio hao hao, ndio hao hao wanaotapeliwa, ndio hao hao ambao tunafundisha hawasikii. Mimi siku moja nikasema bora kweli wawanyoshe, maana tunahubiri hata hamtusikii, mnatuona hatujaokoka, mnatuona hatuna nguvu za Mungu, hatuna upako. Nenda wakuibie mpaka kuitika abe. Haleluya. Kwa nafsi inamwambia hapa hapa kwa sawa. Anahama tena kwa kutukana sana. Hilo kanisa sio la kiroho. Yaani sio na nini, Anaenda kule ndo anakutana na kanisa. Nafsi inamwambia ila huku ndo tumepotea. Anaiuliza nafsi, sasa tufanyeje? Turudi. Sasa tutarudije na yale maneno tuliyotamka? Tutajikaza. Turudi tu. Kwa nafsi inamhenyesha, nafsi inampeleka huku, nafsi inamrudisha.
Ndio maana kuna watu wengine mkisema tusogee mbele, anasogeaje? Aliwahi kutukana, naona ataonekana kwenye kamera. Kwa naona jibane huko nyuma, anakaa kama mwizi. Nafsi. Haleluya. Naongea na nafsi za watu hapa. Najua hili somo hutalipenda kwa kuwa naisema nafsi. Nafsi nasema hivi hawezi kuchagua somo lingine. Hili hili. Nadili na wewe nafsi. Nadili na wewe, sichagui somo lingine. Nadili na wewe nafsi, hii zamu yako sasa nafsi tukuseme. Umemnyanyasa huyo mtu, unataka kumuua, unataka afe kwa pressure, unataka kila wakati na misongo ya mawazo kwa sababu yako wewe nafsi. Umemtesa mpaka amekaa mahali hana amani. Chochote anachokifanya unamkosesha raha. Amen. Umewahi kuona mtu nafsi yake inamwambia wewe una sura mbaya? Anajiangalia kwenye kioo, ila wewe nafikiri Mungu wakati anakuumba alikuwa na haraka. Hakukumalizia sawa sawa. Mtu wa namna hii nafsi kimwambia hivyo, hata ukimwangalia anahisi kama unamwangalia kwa sababu ana sura. Unakuta mtu anakushambulia, kwani wewe ni mzuri? We, mimi nimeongea saa ngapi ambapo ya uzuri? Kumbe nafsi nimwambia wewe ni mbaya. Kwa hiyo ukimwangalia anahisi kama unasema wewe ni mbaya. Nani? Nafsi wakati wote inataka kugombana na watu, kugombana na nini? Kwa sababu kuna vitu nafsi yako imekuambia ambavyo sisi hatukuoni hivyo. Hebu mtie moyo mwenzako. Kama ni mwanaume mwambie wewe ni handsome. Kama ni mwanamke mwambie wewe ni beautiful, beautiful kabisa, beauty, beauty. Kama ni mwanaume mwambie wewe ni handsome. Hapa kanisani wewe ndio first handsome. Mtie moyo, nafsi yake imemdanganya, nafsi yake inamtesa, nafsi yake imemfanya ajione kama hafai. Amen. Ndio. Ndio maana kuna mabinti anatafuta kuolewa, anakataa, sio kwa sababu hapendi, lakini nafsi yake inasema wewe ni mbaya. Sasa tutaolewa na huyo handsome. Hey. We, nataka nikoe. Hey, katafute wengine we, mimi. Hey. Mbona sasa bwana, mimi nimezimia, nimeoza. Hey, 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 we. Huo ni utani. Uoze kwangu. Kwa sababu nafsi nimwambia wewe ni mbaya. Lakini unapaswa kuiambia nafsi mimi ni unique. Uiambie nafsi yangu, yani hata kaa azaliwe kiumbe kama mimi. Mimi niko unique. Katika viumbe walioko hapa Kenya, hapa Nairobi, hapa Utawala, mimi ni kiumbe unique. Itamchukua Mungu kuleta kiumbe kama mimi mpaka mimi nikifa. Ndio kitazaliwa kingine waseme kinafanana na marehemu. Lakini mimi nikiwepo hakitatokea. Mimi ni unique, mimi ni special. Amen. Ndio. Wangapi wanajiona wao ni unique? Wako tofauti kabisa. Waliumbwa kwa upango na utaratibu wa kimungu, wako sawa. Kama mtu anasema una sura mbaya, ni macho yake yana matatizo. Na sisi hatuna uwezo wa kumpeleka India, achana naye. Niliwaambia hapa kipindi fulani, sijui kama ni pale tulipokuwa tenti, sijui ni hapa. Nikamwambia mimi ukiniambia mimi ni mbaya na kushangaa, kwa sababu yuko mama amenikubali na kabibi kamenikubali. Kuna wakati namuulizaga mke wangu, nasema hivi, ulinipendea nini? Maana kuna wakati nafsi yangu inaniambia Namuuliza mke wangu, ulinipenda? Anasema we, kuna wanaume zaidi yako. Wewe ni handsome. Nacheka kimoyo moyo. Sasa wewe ukiniambia mimi ni mbaya, wakati kuna mtu hapo aliwaacha mahandsome ambao mimi nilikuwa nawajua, lakini kanichagua mimi ni unique. By the way, hata kusema mimi na sura mbaya, kwa nini mpango wa kuoa mwingine? Nafsi. Kwa hiyo nafsi imekuwa ikitutesa. Nataka tuzungumze wiki hii angalau ni kuondolee stress na misongo ya mawazo.
Vitu vingi mpaka unaona dunia ikupendi, dunia ikujali, dunia si inakuonaje. Amuna, usisingizie dunia, vita iko ndani. Vita iko ndani yako. Nataka nikulete uwe free. Yaani uanze kuishi maisha mapya kuanzia siku ya Jumapili tukimaliza, kuanzia Monday uwe kiumbe kingine kabisa. Yaani watu washangae ni mtu wa tabasamu, ni mtu wa yuko. Yaani unakaa pale nyumbani huna nini, kwa sababu nafsi tumeshasema nayo. Ikileta vya kuleta unaisemesha. Naambia Umeona huyo msichana? Naambia mimi nilishachagua tayari. Nafsi huyo ni wa wengine, mimi na wangu huyo hapa. Nampenda mno. Unaisemesha nafsi yako. Umeona huyo mwanaume amepanda juu, si yukoje? Mwambie yeye amepanda kwa ajili ya wengine, mimi huyu huyu. Kwa hiyo nafsi yangu, tuache matamaa. Unaisemesha nafsi yako, unashinda vita iliyo ndani. Kwa sababu wanasema vita ya ndani ni mbaya kuliko ya nje. Ya nje ni rahisi kuishinda, lakini ya ndani. Ndio maana nchi yoyote ile wakianzisha vurugu za ndani, kuzizima zinachukua kazi. Ndio ukipigana na taifa, si Tanzania tuliwahi kupigana na Uganda, vita ilichukua miaka mingapi ikaisha? Mpaka leo imebaki historia. Lakini waulize wa Kongo, samahani kama wapo hapa. Kwa nini haiishi haraka? Kwa sababu ni vita ya wapi? Ya ndani. Kila nafsi inataka kushika urais, kila nafsi inataka kuwa mkuu wa majeshi, kila nafsi inataka kuwa nini. Sasa zimekutana nafsi zote zinataka pale. Hii inasema twende msituni, na yeye inasema mimi naenda msitu wa huku. Nafsi zao zikipona, Kongo itakuwa sawa. Ndio. Mnaniangalia wa Kenya. Mkianzisha vurugu hapa, hazitaisha haraka. Kwa sababu mnafahamu maficho, mnafahamu mapoli, mnafahamu siri, mnafahamu makambi ya jeshi, mnafahamu kila kitu kwa sababu mko ndani. Vita ya nje, mkigombana na Tanzania, mtashinda kirahisi tu. Mtaweka maaskari mpakani, wanakula sima, wana nini, kwa sababu huku kuna amani. Lakini kianzia humu ndani, mtakuleje sima? Wakati gesi huku imeshapigwa, unalia machozi huku nakula sima. Kwa vita ya ndani ni mbaya. Vita iliyo ndani kwenye nafsi yako ni mbaya kuliko vita ya nje. Kwa lazima ujue kupigana na adui yako mkuu anaitwa nafsi. Huyo nafsi ndio unapata ujue namna ya kumdhibiti. Utamdhibiti namna gani? Tutaambiana kuanzia kesho.